Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize na akiwa na Killy na ameweza kumzungumzia Cheed.
Akiwa okay.
Mimi hii ndio ilikuwa point yangu.
Okay.
Cheed mbona hatoi nyimbo? Na afadhali ameweza kuzungumzia hili swala pia.
Sawa sawa, kwamba Cheed yeye yupo kimya na wanasema kwamba step kwa step, kwa sababu
Ha? Watu wanasema kwamba eti Cheed pia alikuwa anajifunza kuendana na melody ya Konde Music Worldwide.
ya Konde Gang. Of course ukiangalia sasa hivi Killy, mimi naona kabisa namuona Ibra, yani kila kiimba namuona kabisa huyu hapa ni Ibra, kwani sauti zinataka kufanana kabisa. Yani pale mtu ambaye anatofautiana nao ni yule wa rap, yule wa trap na ni yule Country Wizzy, yeye ndio anatofautiana kwa sababu yeye anaimba muziki tofauti na Angela kwa sababu ni wa kike, lakini nao wengine huenda na Cheed akija atakuwa ni mle mle, unaona sound inataka kufanana wote.
Pamoja na Angela. E bwana Harmonize bwana, kwanza ameanza kwa kuposti wimbo wa Killy ambao unaitwa Ni Wewe. Hii ngoma ni kali asikwambie mtu.
Yeah, of course mimi nimependa Harmonize niliyomsikia humu ni yule Harmonize ambaye nimeanza kumsikia kwenye Aiyola. Harmonize niliyomsikia humu ndo Harmonize niliyomsikia kwenye nyimbo gani hapa bado hapo kwa ameshabadilika.
Bado.
Kuna nyimbo zake ambazo akiimba, kwa mfano, kuna ule wimbo ambao alimwimbia Irene Wolper, alimwimbia Wolper kipindi ameacha naye, kipindi ameachana, hivi mimi siamini kama ndo yule alokuwa akisema halali asiponiona.
Jana utani nani?
Hizo sound kama zile ndo aga nazielewa sana. Ndio maana hata Diamond akiimba nyimbo fulani sio kwamba ya Diamond hapa ndo tumekujulia huku. Kwa mfano hapa ngoma naanzaje? Watu wakwambia kwamba hapa ndo tumekujua Diamond kwenye style kama hii, lakini unapotuambia magodoro tumeweka maji, hatukuelewi kabisa. Kuna mtu anakuwa anapata vibe la hivyo, kuna mtu anapata vibe magodoro tu chir pir tuale twaluka, anasema ya hiyo ndo ngoma sasa. Kuna mwingine anasema huyu jamaa ameshaanza hivi nyimbo gani hizi sasa?
Siku hizi bangi zinawapeleka vibaya.
Vijana siku hizi huyu jamaa alikuwa anaimbaga vizuri sana, siku hizi ameshavurugwa kabisa. Kuna mtu anapata vibe magoma kama yale, kuna mwingine pia anapenda zile za kubana sauti zile. Kwa hiyo Harmonize huyu kikweli kaua, kaimba vizuri sana.
Ya, ai bwana, wimbo wenyewe unaitwa Ni Wewe ambao ni wakili amemshirikisha Harmonize. Kionjo chake niki hapa kabla tujasomea ujumbe ambao Harmonize kuweza kuandika.
Yani toka enzi zile za mababu, usije ukagairi baby.
Hiyo bwana ndo ngoma na beat hilo bwana au kionjo hicho ni kutoka kwa Les Wanyika. Miaka za nyuma sana kipindi hamjazaliwa nyewe watoto wa juzi. Ayo mama, mama
Asila za nini we mama?
wataka kuniua bule, mimi si wako, yule si wake.
Nafahamu sana mtoto wake na huyu mzee aliyepiga gita hili namfahamu sana, anaitwa Emma Clipper, kitu kama vile Emmanuel Clipper. Huyu kijana nimeona siku moja kwenye Cheka Tu, akaambia kwamba wewe babako si ndo alipiga ule wimbo wa tilin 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 ti, hem tupigie na wewe unaweza. By the way,
Kama
Tari sana.
Yule kijana ni hatari sana, ndo kijana huyo ndo alitengenezaga biti la Diamond, pata msile la nini lile, yule na Morgan Heritage, ule wimbo ambao ulipiga sana.
Sawa sawa,
Ya, si nini ya Haleluya. Huyo ndo alitengeneza pia na ngoma moja ya Jux, nimesahau jina. Yule dogo ni hatari sana. Akaanza kucheza ya mabiti, akasema, akawa anapiga kwenye gitaa, nikasema naam, huyu kijana natabidi nimtafute, tuyajenge.
Sasa Harmonize akaja akasema kwamba mkakati ulikuwa ni kuteka mitaa yote, na Mungu akasema ndio, nanyi mkaipokea kauli ya Mungu. Nowadays kila chochoro, kila mtaa ni ngoma za Konde Music Worldwide 2.
Hamna, hakuna nani anasemaga hakuna nini, hakuna nini yote inayokatiza mbele yetu. Nani anasemaga Juma Lokole?
Mwijaku huyo.
Juma Mwijaku nani, hakuna kenge yote ya kupita mbele yetu. Sasa hivi ni Konde Gang tu ndo wanasikika mtaani.
Anasema kwamba hiyo sio siri bali ni upendo, na huo upendo unatupa nguvu, na kwamba unatupa nguvu wa kutia magoma kila siku. Anasema oya, huyu hapa ni official, ni fundi official Killy au Killy. Anasema kwamba leo kijana amekuja na tembo. Anasema link ipo kwenye bio yake, mtatuambia video mnaitaka lini. Anasema wewe inspired by Les Wanyika. Hunter Nation anasema kwamba my brother official Cheed next week. Next week.
Ni kazi juu ya kazi.
Official Cheed ni next week.
Mwamba yuko Marekani kikazi, lakini bado anapromote, ndio unachompendea Harmonize. Harmonize kiukweli kwenye swala la promotion anajua amemshinda Alikiba kwa nafasi kubwa sana. Yaani mi Alikiba lazima nikwambie, blaza, kwenye swala la promotion Alikiba anafeli. Huyu hapa jamaa yupo kwenye tour, yuko Marekani, lakini bado anapromote ngoma za vijana wake ziweze kufika mbali. Ndio hicho kinachotakiwa, yani ndio kumkuza msanii hivyo. Hawa vijana wametoka kwa Alikiba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walivikosa, asivi anakuja kuvipata kwa Jeshi. Kwa hiyo Jeshi anafanya kazi hata kama anapopata time kama hivi, kwa sababu anaamini leo ana show yake ya kwanza huko Marekani, lakini bado anapromote ngoma ya kijana aweze kufika mbali zaidi. Hicho ndio kinachotakiwa. Wasanii wote ambao mna record label, kwa sababu record label hapa Tanzania zipo nyingi sana, ni kama 20 na kitu hivi, lakini zinazojulikana tu ni chache.
Kweli. Kweli.
Wote ambao kama unamiliki wasanii, jitahidi kufanya promotion kubwa sana ili msanii wako aweze kufika mbali.
Kweli.
Tafuta namna ya kumpromote. Harmonize kwenye swala la promotion kiukweli mimi nampa 100%.
Ndio.
Anatumia nguvu nyingi sana kupromote. Ndio maana hata Rayvanny anasema kwamba Mwamba yeye anachokifanya ni ana juhudi sawa kwenye kazi na anataka kutuhakikishia kwamba yeye ni bora kuliko msanii yeyote hapa nchini. Lakini sio hivyo tu.
Na hiyo ndo inasababisha msanii anafika mbali. Ile kupambana na kutaka kudhihirisha kwamba mimi ni bora kuliko mtu fulani.
Mimi ni bora kuliko wao. Ya, kwa hiyo mimi acha.
Unajua hata darasani ndio ilikuwa hivyo. Huwezi kufanya vizuri kama usipokuwa na wivu wa maendeleo.
Ya wa kwamba huyu jamaa kanizidi. Kwa hiyo inabidi yani labda jamaa na darasani yeye kila siku mwalimu akiuliza, he, hapa mfumo wa upumuaji inakuaje?
Si jamaa kanipita.
Hiyo ni system ambayo inakuwa hivi. Yani unaelezea sema, jamaa mbona yeye anajua. Kwa hiyo unajikuta unapata uchu na wewe kutaka kufuatilia mambo.
Unapata uchu wa kwenda kusoma zaidi.
Kwa hiyo Harmonize mimi nampa big up sana, ni mwamba ambaye ni mpambanaji. Ana haki ya kujiita jeshi. Jeshi siku zote hakunaga mwanajeshi mnyonge mnyonge. Yaani mwanajeshi unakuwa mnyonge, hayupo. Kwa hiyo Harmonize ile jina tembo, yani tembo, yani ni jeshi afu ni tembo. Ogopa sana kile kitu kwamba ni jeshi afu tembo, likigamia kamti kadogo kanyonge kanyonge chini. Kwa hiyo huyo ndo tembo. Yuko vizuri sana.
Wasa kwamba good music, wasa kwamba ise unajua sana Harmonize. Mwingine saa kwamba Konde Boy chi. Mwingine saa kwamba washa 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 washa. Kwa saa kwamba nyimbo ya safari njema. Mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasemaje? Unaona hapa ma comment ya mafire fire kama yote. Kwa sababu kwamba habari za USA Teacher Konde. Na leo atakuwa na show yake leo. Ndo leo tarehe 4 leo.
Leo tarehe 4 ana show.
Manake atakuwa na show kule. Mwingine sasa kwamba makakati ndo nini? Harmonize andika vizuri bwana.
Yuko busy, anaandaa show yake itakuwaje.
Yuko busy. Mtu unawaza show.
Alafu kule uje pale sio kwamba eti wanangu vueni mashati.
Uandike clear ili iweje.
Kule ni kwa wazungu, unakuwa unaogopa, je, niwaamrisheje hawa? Nitawaambia mkono juu watakubali.
Kweli?